Jamani, vijana wa Kitanzania sisi tunaishi kibinafsi sana. Tunaishi kibinafsi sana kwa sababu vijana wote wa Kitanzania tumekuwa yani tunaishi maisha magumu sana. Ni kwa sababu sisi ni wabinafsi sana. Ni kwa sababu unakuta kijana mwingine anapiga kazi fresh tu, anapiga kazi yeye ana kazi fresh, anapiga kazi, lakini yani kijana mwenzie hamshirikishi kwamba ule hamshirikishi mchongo kuhusu kwamba pesa, ndugu yangu, twende tukapige kazi, twende tukapige nini, tukapige kazi na wewe upate pesa. Unakuta kijana mwenzio amekaa pale hana kazi, amekaa kibarazani hana kazi, yani hata kumshirikisha kwenye issue ya kwenda kutafuta pesa, kazi wewe unayo, lakini kumshirikisha kwamba ndugu yangu, twende tukapige kazi moja mbili tatu na wewe upate japo ngapi, hamna. Mwisho wake yule kijana anakaa tu pale, anakaa pale. Sio kwamba kukaa pale anapenda, sio kwamba atakaa pale sio kwa kupenda, amekaa pale kwa kukoswa tu kazi. Lakini unakuta kijana mwingine anapiga kazi na ni marafiki kabisa, lakini kumwambia kwamba ndugu yangu twende tukapige kazi moja mbili tatu, huo ni ubinafsi. Ndio maana sisi vijana tunaishi maisha ambayo sio, yani tunaishi maisha magumu sana kwa sababu ya ubinafsi wetu. Tungelikuwa tunapeana michongo ya pesa, yani michongo kwamba ndugu yangu kuna mchongo wa pesa, njoo tupige pesa huku, njoo tupige kazi tupate pesa, twende tukapige kazi tupate pesa, kuna kazi moja mbili tatu, twende tukapige tupate pesa. Tungelikuwa tuko mbali sana. Lakini kwa sasa hivi vijana sisi hatupeani michongo ya pesa, yani ukipata kazi unapiga mwenyewe na yeye atajijua mwenyewe. Huo ni ubinafsi. Sisi ni Watanzania, big up sana vijana, inatakiwa tushirikiane, tupendane sisi vijana, tupeane michongo, tupige kazi kama kawaida.